Fungia hivyo.
Alafu pia kitu kingine inamuuma nasikia na akifungua live watu wanamsupport, ako na gifters wake, watu wengine wanamtumianga pesa hata chini ya maji.
Happiness
Mtoto mwenyewe amechangiwa huku kwa TikTok, unaona? So yeah, inamuuma kabisa.
inamuuma.
Eh? Juu ali expect watu watukane Ana asipate support. Ana anampata support, watu wale wanampenda wanamsupport. So yeye inamuuma.
Mwenye mwenye kitai.
Nakwambia.
Kitai mundu satani wandie si wa muthemba monye.
Wanaume
Mi siwezi. Ah, la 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 la. Ningekimbia Marie Stopes mimi. Hai.
Ningeenda kutoa mimba huyu.
Been through that. Me, I'm not a young girl.
Si ambia mtu atoe mimba lakini
Na nimepitia. Nimekapitia.
Mimi sijai advice, lakini ukizaa na watu kama hawa hata afadhali Mungu akujaji. Afadhali hata niende hell kuliko ni
Hey, relationships from hell. Zirudi hell.
Nashangaa wenye wanamwitanga babe, baby, una miti mtu. Huyu mwanaume anakwambia kuna tabia mbaya guys, hebu muoneni. Na si
Hey, imagine zile tabia walikuwa wanafanya ile time alikuja hapa Kenya, ati wanaenda wananunua wasichana sijui nini nini nini.
Nimekuwa na wewe tangu ukuwe pregnant. Nimekuwa hapa nikilipa 20 30,000.
Ona macho, ona macho.
Months. Alafu umebadilishwa hapo unaenda Komoroki, unaenda unatoka Aga Khan. Sasa hiyo Komoroki mwenye unaenda
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Akifungua live kwa Maroki, kwa Maroki, mtoto wangu amezaliwa, amefanya hivi, amenifanyia nini? Ameomba, ametap tap, ameamka, amefanya hivi, amedansisha mtoto wangu. She better change the hospital. Hapana, acha azalie huko. Unajua hakuna kitu atafanya pale akiwa pale kwa Maroki. Pale kuna watu, haezi kuja hivi like nasema kwa nyumba yake, like akuje ajue mali Hannah Benta anaishi. Hannah Benta maybe hata akuwe anaoga. Na Captain Samira anajua vizuri Hana hanitaki. Hawa ni wale watu wanachukuanga mtoi kama amelala, wanabeba, wanakimbia mbio. Mtu anachukua boda boda, alafu anapeleka, anaenda kuficha mtoto mahali pengine. Mtoto analelewa mahali pengine na yeye anachukua ndege. Hiyo siku ana make sure ndio flight yake, anaenda US. Yes. Yes, this man guys, this man can do worst. Hata ukisikia venye tu anaongea, he's not, yani this, hata sijui alikuwa anamwambia, hata nguvu ya kuita huyu mwanaume baby mnaweza kutoa wapi? Like baby, hata nguvu ya kumshika mkono. Hapa, huyu, this is not a man guys. This is not, hata I don't know hata mwenye mwanamke ako na mimba tena anatusi huyu, anashindaga kutusi Hannah Benta mimba zake. Hata kuna siku amesema akizaa kufe. Huyu mtu amekwambia ukizaa ukufe, Hannah Benta be careful. The moment, najua kuna mtu anakuambia hizi vitu, the moment he will land in Kenya, the moment this man will land in Kenya, Hannah Benta, this is a narcissist man. And he knows very well, he knows exactly you can't live with him. Hata wewe unajua you can't live with him. If na narcissist akishajua amwezi mkaishi pamoja na awezi akakuoa, huwa akuachi, anakungojaga na kupunish na kitu kimoja hivi. Ukiona hivi una regret. Yani narcissist huwa hawakuachangi hivyo Hannah Benta. Because ni ticket tu, ananunua ticket. How much is ticket? $1,000 ushafika home. Unless mkuwe mko pamoja na mnatucheza. If mko pamoja na mnatucheza, it's okay. But I don't think kama mko pamoja na mnatucheza. Because this man has been abusing Hannah Benta, very bad insults. Those insults are not for pregnancy. Mimi nakumbuka nikiwa nini hii nimeletewa discuss toxic men and pregnancy.
Comment and share the advice. Guys, tukiwa na mimba. Wacha niwaambie mimi nikiwa na mimba. Ni kukaa tu hivi. You always want that supportive husband ama supportive boyfriend ama supportive man. Unakaa tu hivi, bwana wako amekupikia mayai, amekuletea nini, amekuwekea juice, nini, amekukisa hapa chini kwa tumbo. That is, hiyo ndio guys, nani aliona mimba ya Karina? Mimba ya Karina nilibeba hapa kwa TikTok. Not kwa TikTok, kwa Facebook. Nilibeba mimba mpaka nikaenda kuzaa. Nilikuwa na glow. Because you do nothing. The man mpaka anachukua mpaka ma leave from job akae na wewe. Eh? Unamwambia hata siku, hata sisikii uende job babe, nasikia nyege. Unasikia amesha call. Anasema hawezi akafika job leo. Hajui kama bibi yake atazama. Like the man has to be near you. Huyu, hiyo ndio time unataka love, yani unasikianga we hata huwezi inuka. Kwanza ukifikia kuzaa hivi, ukilala na side unasikia unaumwa, unataka tu somebody mwenye a caring person. Alafu imagine umezaa na mtu kama huyu. Imagine. Imagine.
Nimeacha mtoto akiwa Aga Khan, nimesikia amechukuliwa Komoroki.
Hebu imagine.
Hapo Komoroki hapo. Hmm? Baada hapo tutaleta drama huko. That's my baby. Hmm? That's my baby. Hey, hiyo Komoroki hiyo watashangaa. Shangaa tulileta nani hiyo akakuja kusalia hapa. Yeah, that's a kid to the next governor of Kisii. Eh, tukutane hapo tarehe 18 ya Disemba. Tukutane tarehe 18 Disemba, huyo Mbirikima akipata huyo mtoto ndio tutajuana nini ndio nani.
Unasikia ana?
Hey, that's Captain Eastern. Hiyo kama
Ana maybe umelala umeogopa na nini? Na sudo. He means exactly na hizo words anasema. He will make sure amekuja Kenya. Ata make sure amenunua flight ticket na amefika hiyo nyumbani. Na he will come to revenge. Lazima yani huyu mwanaume mimi sijui kwa nini lakini naonanga akirevenge ana kitu kibaya. Naonanga either atangojea atajifanyisha ana akifika. Unajua pia Hana ako na roho ile, Hana ako na roho soft, ana roho yake ni poa by the way. Hata unaweza kosea ana na akusamea akwambia ikutoke. So huyu mwanaume ataenda kumanipulate Hannah Benta. Ataenda Kenya and you will see them happy together. But he will not be of good. Like atakuwa ameenda kummanipulate, kumsweet talk ndo amrevengie. Hi Sakena. Eh? Sakena mbona ufunguangi live? Fungua live saizi niko na sick mpaka Friday. Tukuje tuuze sura tu nini hivi. Anytime fungua. Unafungua live nikirudi nikiwa busy ndo unaanza kufungua live. Siku hizi ufungui live mbona? Sikuoni. Fungua anytime. Anytime ukifungua ni share, share. Thank you. Tutapuru guys.
Zipita na mtoto mdogo.
Hawezi, lakini anaweza mpatia mtu mwingine mwenye wanajuana watu wa
Mtoto abakie huko, abakie huku sasa, abakie Kenya, aendelee tu na maisha yake, ajue tu hana, yani kumnyanyasa tu. Na unajua polisi wa Kenya venye wanapenda wakisikia tu mtu wa Amerika pesa kidogo. I wish now.
I'm just afraid that this narcissist will come and revenge. I have that feeling. Because the way he speak, kama umesema kuna mahali anasema sijui pasuke kuma, hiyo sijasikia. Hiyo clip sijasikia.
Rudi nyuma utazisikia ziko kwa Ankush. Yani mwanaume anaamua tu yani akusukume ufike raha yake. Na huyo mtoto hata akiachiwa, yeye mwenyewe hata hawezi ishi Kenya kwa sababu he has to work.
Hapo
Eh? Kenya kuna nini Samiri? Hata tuliona akiwapeleka kwake Kisii.
Kuna kauma.
Mtu hata hajajenga.
God forbid. We, niliona hizo nyumba kwao. Zinakaa kama zinaanguka. We.
Hey. Alafu ndio mtu unapanulia mguu ndo akupatie mtoto. Ndio mtoto, you can have a baby with anyone. Lakini hata afadhali ni zee na chokora, lakini chokora na ni respect.
Kama inanipatia peace yenye isumbui akili. Peace of mind. Guys. Kama una
Peace of mind is paramount, my dear.
Yeah, it's paramount.
Eh?
Hey. Alafu acha nikuambie, unaona hizi stori zote tunakaa nini, tunakaa tukipiga. Unajua kuna mzuri wa Samir kwa group ya mabesti wa na Benta. Unajua kuna mzuri wake, kuna mzuri wa Samir anampatia update, hata atajua pale anaishi.
Yeah.
Wewe wacha hata mambo ya hospitali, unajua hospitali hata hizi leta fujo.
Cheryl Gabriel.
Nakwambia hata nyumba, mi nakwambia atajua, na ni mabeste tu,
Utajua. Mm. Mm. Anabenta Watamuuza kwa huyu mwanaume.
na ni mabeste.
Hata hawa ndio watampiki kwa airport. Hawa mabese zake ndio watampiki huyu Samir kwa airport, ndio wataambia Samir mali Hana Benta anaishi na huko ndio ataenda ku revenge.
Eh?
He is not of good.
Si ndio?
Hana apendi Hana.
Yeah.
Hana pia ana, ngoja, anapenda huyu mwanaume anapenda Hana, lakini Hana na yeye amechoka na yeye because ya kushinda kimdisrespect, unaona? So narcissist akijua utaki na najua what can I do for you, what can I do, unitaki and I want to be with you, I love you so much, now we cannot live together, huwa anakurevenge, anafanya kitu yenye utawaisahau, atafanyia Hana Benta something.
Kabisa.
This is a sick person. This is a sick man.
He's not normal. He's not normal. Mi nilimwatch akiongea nikaangalia hivi nikashuji. Unajua mpaka nikakosa usingizi. Nikashindwa. Really? Hii miaka yetu pia kuna watu wanafikirianga hivi, lakini it's there. It's there. Mi nishaiona hey. Mi mama yangu aliletewa mapolisi nikitafutwa because of a stupid relationship. Kimwanaume uko nakyo, mumeondokeana, lakini hataki kukuacha na kutaka by force.
Shelel Hana si talks.
Mm?
Kwanza Hana yeye huwa anaachilia vitu na anaforgive haraka ukimfanyia kitu. But ukiangalia Samiri ni yeye ushinda ukimchokoza all the time na kumtusi, matusi mabaya mabaya, matusi makubwa makubwa. Eh? Ni yeye ufungua live na
Hey, kwani kuna kitu hajamuita jana kuanzia juzi?
hata mbona mimi simuonangi live ama ni venye sinanga shughuli na yeye. Nilimwatch live mwingine akiongea hivi. Mtoto wangu asiitwe sijui.
Wewe unajua ukuangi usiku, wewe unajua wewe si usiku sako.
Ah, anakujanga usiku.
Mm. Eh, si unajua sasa Amerika kuna kwanga ni mchana,
Ah. Ikwangi kwao, ikwangi usiku. That's why.
ndio maana umuoni, nakwambia anaongea vitu hey. Nilikaa hivi nilikuwa nasikia ni kama, alafu anafunga comment section
Alafu anafunga macho, ona?
arorue peke yake.
Na mbona yeye ufunga macho? Huwa anaogopa kuface the people, anaogopa kuface guys. Kwa sababu anajua Kenya anaongea ni ujinga, anajua Kenya na
He has no confidence. He's a weak man. He's a weak man. He's a weak, wicked man.
very wicked. Huyu atamalizana.
Very wicked.
Huyu akikanyaga Kenya. Na wacha niwaambie Kenya, and I want to repeat this because it's going to happen.
Ha.
Akiland Kenya atabebea Hana a lot of presence. That is a behavior of a narcissist. Atachekea, oh Hana, let's solve out my baby, I love you. That is narcissist behaves. Atakuchekea, atakununulia atakuleta ile boke yenye iko na ile flowers zenye unaweka pesa, juu anajua unapenda pesa, of course kila mtu anapenda pesa, akuletee uone umekuwa you have the best nini, akwambia hizi vitu za mtandao achana nazo, we are together now Hana, tule nitakuwa nawe, naenda America narudi na kutumia do, tunalea TikTok wanaongea. At time Hana maybe amelala, mtoto amelala, ataiba huyo mtoto, na hiyo siku ndo atajua flight yake inaenda leo usiku ama flight iko karibu kunini. Amesure amemchukua na atampelekea mama mwingine amwache, na yeye aende achukue ndege mbio arudi. Hana atabaki akimtafuta. This man is going to revenge. Hana should not meet this man. And if akiaccept kumeet mwanaume, mtaniambia mimi ni mchawi.
True.
Na mimi si mchawi. I have read his behaviors. Guys, hata Kenya naongeanga, huwezi kutoka na mtu pregnant hivyo.
Hey.
Na ni mama, ndio unasema mimba ni ya kwako. Haki za kufe. Kuma ifanye nini pasuke?
He. Anasema ngoja hiyo kuma ipasuke, huo mtoto atoke, nichukue mtoto wangu. Mm?
Na hata
Uendelee na umalaya wako. Imagine.
Tunarukisha rukisha mtoto wangu.
Kama huyu mwanaume
Eh? Hizo ni vitu ndivyo. Ni wapi huko ni si unajua kuna hiyo show anao alikuwa ameenda hiyo pregnant sijui something pregnant mothers or something.
Niliona venye nani kwa dance.
Hmm? Unaenda kurukisha rukisha. Exercise is good even for a pregnant woman.
Kwanza that time is the best.
It is good.
Hiyo kumove move hiyo ndio poa.
Eh, ni poa. Alafu your happiness, you're with people. Hauwezi kaa kwa nyumba umejifungia hivyo.
Alafu pia kitu kingine inamuuma na pia na akifungua live watu wanamsupport, ako na gifters wake, watu wengine wanamtumianga pesa hata chini ya maji.
Happiness
Mtoto mwenyewe amechangiwa huko kwa TikTok, unaona? So yeye
inamuuma.
inamuuma kabisa. Eh? Juu ali expect watu watukane Ana asipate support. Ana anampata support, watu wale wanampenda wanamsupport. So yeye inamuuma.
Mwanye mwanye kitai
Nakwambia.
kitai mundu satani wandie si wa muthemba monye.
Wanaume mjinga.
Mi siwezi. Ah, la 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 la. Ningekimbia Marie Stopes mimi. Hai. Ah.
Mimi ningeenda kutoa mimba.
Been through that. Me, I'm not a young girl.
Sijaambia mtu atoe mimba, lakini mimba kama hizi.
Na nimepitia.
Sijai mimi sijai advice, lakini ukizaa na watu kama hawa, hata afadhali Mungu akujaji.
Nimekapitia.
Afadhali hata niende hell kuliko ni
Hey, relationships from hell.
huyu mwanaume.
Zirudi hell.
Nashangaa wenye wanamwitanga babe, baby, una miti mtu. Huyu mwanaume anakwambia kuna tabia mbaya guys, hebu muoneni. Na si kwa ubaya.
Yeah, imagine zile tabia walikuwa wanafanya ile time alikuja hapa Kenya, ati wanaenda wananunua wasichana sijui nini nini nini.
Hebu ona.
Mwenye amekuwa na wewe tangu ukuwe pregnant. Hmm? Nimekuwa hapa nikilipa 20 30,000 for check-up all these months.
Ona macho, ona macho.
Alafu umebadilishwa hapo unaenda Komoroki, unaenda unatoka Aga Khan.
Mm.
Sasa hiyo Komoroki mwenye unaenda Komoroki hapo, hiyo Komoroki sasa they don't even know any history about you. Unachukua mtoto wangu Komoroki, Komoroki hapo mahali kila mtu anazalia huko. Na umemtoa Aga Khan. Eh? Yeah.
Macho hata mtu ni kama hata mtu hata macho hakuna.
Hawapingi huko drama hapo Komoroki hapo. Ndio kudanganya na watu wa Komoroki. Eh? Eh? Yaani mtoto wa kanisa mtoto Komoroki.
Mlevi wa kawaida huyu.
Hata mtu yeye niheshimu tena. Komoroki of all the big things. Nimeacha mtoto wangu akiwa Aga Khan.
Kipita nikafungua mlango kuna mtu anagonga mlango.
Nimeacha baby mama akiwa
Shikome.
Sawa.
Zaina sio mdemu anaishi sijui Mombasa Road. Mombasa Road. Alafu anaenda kuzalia mtoto Komoroki. Eh? Eh. Komoroki chukua do. Na mimi nilikuwa nimekuja kuchukua mtoto. So yeye alipata pesa na mimi nikapata mtoto. Kila mtu achukue yenye alipata. Yeye ako na pesa, nilimpea pesa na mimi anipea pesa. She's about to see drama. Hii sasa itakuwa drama fest. In fact, hiyo mtoto siku yenye anazaliwa hivi kwa hospitali hapo sijui Kamaroki. Hiyo sijui Kamaroki. Sijui hata mbona mtoto wangu ametolewa kuzaliwa hapo Aga Khan. Mtoto wangu alikuwa anataka kuzaliwa Aga Khan. Amechukuliwa Komoroki hapa sijui Komoroki kuzaliwa hapo Komoroki. Hmm? Hapo Komoroki sijui mtoto mbona anachukuliwa kuzaliwa Komoroki. Na mtoto wangu nimemwacha akiwa Aga Khan. Hmm? Nimeacha mtoto akiwa Aga Khan, nimesikia amechukuliwa Komoroki. Hapo Komoroki hapo. Hmm? Baada hapo tutaleta drama huko. That's my baby. Hmm? That's my baby. Hey, hiyo Komoroki hiyo watashangaa. Shangaa tulileta nani hiyo akakuja kusalia hapa. Yeah, that's a kid to the next governor of Kisii. Eh, tukutane hapo tarehe 18 ya Disemba.
Warum? Nein.
Tukutane tarehe 18 Disemba, huyo Mbirikima akipata huyo mtoto ndio tutajuana nini ndio nani. That's Captain Issa. Hiyo Komoroki yenye mmemchukua mmetoa hata siona mwanamke mwenye anafikiria kama mapi ya kuku. Mtoto, you should stay with your gynecology mwenye amekuwa na wewe tangu ukuwe pregnant. Hmm? Nimekuwa hapa nikilipa 20 30,000 for checkups all these months. Alafu umebadilishwa hapo unaenda Komoroki. Komoroki unaenda unatoka Aga Khan. Sasa hiyo Komoroki mwenye unaenda Komoroki hapo, hiyo Komoroki sasa they don't even know any history about you. Unachukua mtoto wangu Komoroki, Komoroki hapo mahali kila mtu anazalia huko. Na umemtoa Aga Khan. Eh? Yeah. Mhm. Utashangaa wewe, you have never seen drama. Hawapingi huko ni drama hapo Komoroki hapo. Ndio kudanganya na watu wa Komoroki. Eh?
Yaani mtoto wa captain sasa msikie captain alizalia mtoto Komoroki. Hata mtu aliyemheshimu tena. Komoroki of all the big things. Nimeacha mtoto wangu akiwa Aga Khan. Nimeacha baby mama akiwa Kileleshwa.
Nur live.
Sijui zaidi nasikia demu anaishi sijui Mombasa Road.
Ich dachte, da liegt Carina, aber da liegt Elefant.
Mombasa Road. Alafu anaenda kuzalia mtoto Komoroki.
Wo ist Carina?
Kindergarten.
Oh.
Komoroki chukua tu. Na mimi nilikuwa nimekuja kuchukua mtoto.
Poleni, ni kama imejianza jamani, nilikuwa nisiko kwa hapa. We, so guys, yeah. Kwa niangalie story ya Anna Benta. I hope amjaona Sonko ni noma sana. Pepsi, sikuwa nimeona comment yako Pepsi.
When?
Amjaona Sonko ni noma.
Sonko.
What do you mean? Noma? Noma sana in law.
We?
Sonko ni bure kabisa. Ah.
Ni kubrief.
Ah, son in law. Sorry, sikuwa nimesoma vizuri. Ni noma son in law wa Sonko ni bure kabisa. Son in law wake ni mwenye ako na huyu dem mama. Kuna dem mwingine wa Sonko namuonanga TikTok. Sio nitangwa nani? Ama si mi sijui.
Saumu.
Kuna yule dem anaitwa sijui Saumu wa Sonko.
Kuna wako kasichana kingine. I'm not so sure, unajua mimi mistake hizo majina, but niliona clip ya Sonko akienda kuchukua msichana wake kwake kwa nyumba. Apparently or allegedly he's been taking care of them.
Asante.
Yeye ndio hufanya shopping mpaka amewanunulia Range Rover nini, alichapa huyo mwanaume makofi, eh? Wakaenda mpaka Nairobi Women's nini, mtoto kuchekiwa, what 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 what. Lakini pia kama wazazi, why you enabling your children, why you supporting your sons in laws? Mwapatia kila kitu, si ufanye mwanaume hata afanye bidii. Huyu mwanaume alitoka ulevi zake na si mara ya kwanza anapiga mtoto wako, alafu mama anatoka anaenda anachukua mtoto ama anaenda na solve issues, story, mnaendelea na maisha. Forget about it. Enable our girls to work and to just venture into things. Marriage is not, it's not a must. You don't have to belong somewhere or to be called under somebody's name. You don't have to be under someone. Hmm? Sonko alienda akaleta vurugu.
Hapo sasa.
Ndio ni sawa, pain of a parent ndio inaeleweka.
Lakini
Alichapa huyo chali na akaenda na mtoto wake. Alafu kwa background nasikia akisema enda ukuje na wazazi wako tuongee. So you want your daughter mkiongea
na mbona Odem anaambia Sonko unachapa like anamtoa ache kuchapa bodyguard.
yeah. Ekai tusisie clip nesa nundui nyie ndiona niliona ikiwa live.
Mbona Na walikuwa wameweka live wakafanya like, ilikuwa live waliweka TikTok kwa live wakafanya hizo vitu.
Wacha tutolee, si ndio?
Eh?
Mi niliona kabisa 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 Sonko alitandika huyo jamaa.
We, ni makubwa. Wacha tuone. Hebu tuweke tuone ndio. Mike Sonko speaks.
Ndiye kijana huyu ameketi hapa. Si unaona ni kijana, huyu ndiye kijana.
Hiyo amefura.
Umenipiga and then you slapped me twice na sikuwa hata na ubaya.
Umefurusha na mdomo mtoto wangu amekosea nini?
That I was asking for breakfast only. Sikuwa ubaya ukani.
Watoto nakusomeshea, rent na kulipia, unanipiga mtoto wa nini? Sisi kwa kupiga sasa utasikiaje? Utasikia. Oh.
Wewe mtu nini simsikize ile mtu nielewa.
Kuna watoto hapo.
Order ni moja na order ni ya boss.
Follow my orders. Don't be violent. Mbona unapiga mtoto? Nakulipia watoto wako school fees, nakulipia rent, nakulipia Kila kitu, why are you beating my daughter? Uko na nguvu kumshinda. Why are you beating my daughter? Mmoja kuja kama bibi. Kwa nini unapiga mtoto? Hiyo wako na ukijisikia umefanya makosa utakuja nyumbani na wazazi yako.
Sasa hapa amebeba huyo msichana.
Hiyo gari utaleta Monday kupiga rangi. Iko na shida gani? Seri. Itakuja utakuja kwa ofisi Monday. Mtu afanye hivi gari nimekununulia, nyumba na kulipia rent. Eh. Ah, lakini si mara ya kwanza, sio wewe utakuja. Utakuja nyumbani. Sawa? Ukisikia umekosa kuja na wazazi wako nyumbani. Wacha.
Na hivyo ndivyo bibi alienda.
Mpaka saizi bibi hayuko.
Hayuko, kijana aliambiwa arudi na nani? Arudi na wazazi.
We. Kwa hivyo Sonko alibeba
Pesh. Si nikuwe na dadi kama huyo.
Na mbona bodyguard wake ndiye amechapa huyo bwana wake? Kwa nini bodyguard amechapa bwana, amechapa nini bwana ya msichana?
Wewe si unajua Sonko anatembeanga na mahuligans.
Lakini si hii ni kesi like
Wewe si unajua Sonko ni mtu wa ni riffraff.
Na kama ni Mbona Sonko anachapa huyu mwenye amechapa bodyguard, mwenye amechapa father nini son in law, ama yeye alitaka tu kumcorrect bila kumchapa?
Atambui.
Yani alitaka correct son in law bila kumchapa, achapwe, si ndio?
Hakuwa anataka achapwe. Huyo bodyguard na kiherehere yake akagonga huyu kijana, na yeye Sonko akamrudishia.
Eh, sasa hiyo ndio nimeelewa like we kwa hivyo alibeba na msichana wake na msichana wake na atamuoa.
Wacha ni mute kwanza.
Eh, kuna kelele. Na atamuoa
Ni mute Pesh.
Na ataoa huyo msichana akimbeba. Eh?
Na si wameoana, wako mpaka na watoto.
Huyu bwana mwenye anaambiwa kwa nini umechapa bwanangu like ameoa huyu msichana wa Sonko.
Si wameoana na wako na watoto. Usikii Sonko akisema ati nakulipia mpaka school fees.
Nĩ wega please.
Wako na watoto wawili wakubwa.
Hawajawana, hawajawana, ni kuzaa wamezaa tu, hawajawana.
Lakini si wako.
Watoto wako nao.
Lakini sasa hiyo ni gani?
Ũramaanisha wĩra gũkũ nje?
Ni come we stay. Hiyo tamaa, yo, let me tell you, we need to advocate to girl child. Si lazima ukimbilie ndoa ndio usikie umebelong. Ha? Dada yako ameolewa, wewe lazima pia wewe uolewe, na unaenda unajifix mahali hata hapaeleweki. Ha? Not everybody is meant for marriage and not every man is ready for marriage. Men have no business in marriage unless a very loyal man, mtu mwenyewe kwa roho yake pia mi amesema nataka kuoana. Hiyo ni kamwiste. Jana yeye alikuwa amepata soft life. Yeah. Baba msichana wangu ni tajiri, tunafanyiwa kila kitu. Unasema business. Huyu mwanaume ukimwangalia anafanya business gani? Apart from business ya kuzalisha
Na shika iko.
na kukula na kuongea kizungu mingi.
Chezeni basi watatu jamani, please, kama hakuna mtu.
Hi, Bri. Tunadhani tu watatu, mi watu wenye naona.
Haya, tuendelee.
Kuna naona Bansi.
Weka Banzi.
Tena Bansi amechukua nani?
Request.
Nikaa amechukua.
Sasa nikunywa maji no.
Hata tuchukue Tess. Sijui kama Tess anachezanga ya wanaume.
Guys, na msiniaibishe na hiyo kiburi yote nimekuja hapa na mdomo mkubwa hivi, haki msiniaibishe.
Hi Tess.
Hi.
How are you doing?
Niko poa.
Unacheza maji?
Eh, tunaweza cheza.
Okay.
What? Wapi gifters?
Okay. Sawa sawa. Tuendelee ama tusiendelee? Let's go to you.
Endelee. Guys.
Ati Frank ana smile kama Yesu. Huyu asiku confuse. Ako na wanawake hivi wamejaa DM.
Mimi ni shetani, please. Tafadhali don't confuse those who kila kitu cha meremeta ni kitu kizuri.
Mbona unacheka? Huyu amejaza wanawake DM. Asijaribu kuconfuse huyu.
Moja tu. Haya, let's go team. Tuendeni nalo.
Huyu tunajua amejaza wanawake DM.
Kila mtu
These are the men that you should avoid.
Guys,
If you are here and you are watching and you are a woman and you need a boyfriend, avoid Frankie at all cost. I will tell you the truth.
Wewe na wewe usinichomee asifu ni kama utakuja ukaage kwangu.
Guys.
Nikuja nikae kwako nani nimekwambia mimi natafuta bwana? Who told you niko hapa kutafuta bwana?
Haya, tuendelee. Anapenda nitandike na coins please. Nitandike na coins.
Guys, tutapuru please.
Una venye nilikuwa na dance jana wewe alafu kuja uni stress. Hebu achana na mimi.
nilikuwa nasema before to sema.
Best of three peke yake guys.
Imagine ananichomea na vile unaona vile nime.
Sawa. Hana best of three peke yake.
Eh, tunaweza cheza, haina shida.
Eh, that's that.
Nimelala the whole day hata usingizi sina.
Hi, best of three, let's go team.
Yeah.
Tuende nalo.
Guys, tutapuru, tutapuru.
Guys,
Tuende nalo.
what about them?
Guys, I'm telling you the truth. Kama we ni demu na unacrushia Frankie, please
Anapenda. Sasa unataka kugeuza mboka.
See? Guys, I'll post them tomorrow.
Tunataka kugeuza hii mboka.
Thank you for the But it's true.
Just and you'll see.
You're not a good man.
Haya, wait,
So nataka
Nilikuwa nasema anything.
wacha niombe 20.
Oh
Come
nidanganyulie watu pande wa
yeah, I
on guys.
heartbreak.
was saying like
Roses, roses guys.
Ngoja niweke filter yenye Tessa ameweka
I love anything burgundy.
I hope
nione vile.
hawa hawezi toka pia.
Guys, aki mgoje speed
Hawa
Yeah, I love
guys.
hawezi oga.
Kangi poa na filter na kanga poa kama sina filter.
Wait guys, 20 roses, 20 roses, 20 roses. King Buze, thank you. Wait, kama unaniona weka rose.
Hi Hana, sijajua.
Thank you guys.
Nataka kujua pia ni wapi. Nikijua nitawaambia.
Yeah, hebu wapi sitaki mwingine.
Hi my love, hi Triza.
Man, tumele ufanye.
Guys, unajua nimekaa 2 years bila kucheza game.
Hata kunichomea bana.
2 good years.
Kuna
If I get to know guys, nitawaambia ni wapi.
Guys, 2 years sijacheza game.
future na mahali tunaenda. Anapenda hiyo ni sasa naona kwa gallery.
Guys, mfungue speed.
It's too bad.
Eh.
Ulipata lini? Hivyo ndio, hiyo ndio maswali yenye najiulizaga kila wakati. Unapata hizi gifts when?
Niita mambo ya God. You can never curse whatever it is blessed.
Ama siku hizi unajigift.
Eh?
Siku hizi unajigiftingi.
Ah, nitajigift aje surely.
Unajua nashangaa anapenda yuko tu yuko juu kila wakati, lakini ukiangalia wakati anakutandika huoni.
Guys, times two. Aki msiniaibishe.
Siingiangi live kila siku.
Times two guys, msiniaibishe. Oh, thank you Mama Sita.
Sometimes when I'm bored.
We, times two.
Thank you Mama Sita.
Eh bana.
Wow.
Ah,
Look at speed guys.
Yeah?
Kumbe hawa walikuwa wanatugoja.
Whoa.
Kwani jana mlikuwa mmekuja kujipanga kutuaibisha?
No wonder.
Hata tena 2 years nicheza game.
Eh.
2 good years nicheza game. Today is my first time.
Okay.
Yeah, 2 good years.
Okay. Sawa sawa.
Guys, chezeni na speed.
We, kila mtu aguze grab.
Guys.
Kila mtu aguze grab hapo.
Rose, Frankie hawezi kusaidia.
Chezeni na speed guys.
Get a man who can help you.
Chezeni na speed. Thank you Mama Sita. Thank you so much Mama Sita.
Please. Frankie is very stingy. Hawezi kubaia hata ice cream ama chocolate. Ah, guys, times two. Mko hapa busy mnasimpia mtu mwenye hawezi wasaidia kimaisha.
Chezeni na speed.
Why do you want someone who cannot even help you kusonga even one step?
Thank you. Ah, we anapenda wewe ndio unafanya hii club isifanye kazi. Bafu wewe. Hebu nyamaza.
But it's true, Frankie.
Una shida hapo ukini market. Hujui hata
Ni comment section mtu anasema ati anataka huyu, anataka huyu, anataka huyu. Huh?
Chezeni na speed guys, msiniaibishe.
ni nini
Guys, hata sisi hatuna shida, tunaweza taka mtu mwenye anatakwa.
Right, mambo hai.
Lakini si mtu kama Frankie. Get a taste. Usidate mtu ati juu uko single.
nimekiwa?
Hey, hiyo yote Hana anasema ni ukweli.
Tufike 50K taps guys. Let's power tap to 50K.
Maybe anataka huyo wa kugonga tu. Ai, hata kama Frankie si worth it.
Guys, huyu msichana anaitwa Tess, guys, huyu msichana anaitwa Tess amekuja hapa akauliza,
Guys, by then nimevaa tisho ya Komarock. Nimevaa tisho ya Komarock, baby loading.
Ana unasikiaje? Uko prepared?
akasema hebu mtafute gifters na ananitandika we.
Very prepared.
Guys, hebu tandikeni huyu msichana.
Wow. Unataka CS ama ujui?
Mimi.
Eh.
Kwani mtu anaambiangu achoose?
Yeah, mimi nimezaa watatu na CS na nimechoose like unajua unaambiwa uchoose hata unapewa like unataka kama due date unaambiwa unataka kuzaa 20 ama 21st, unachagua which day you want to go to give birth.
Thank you. Thank you so much. Thank you.
Why did you choose CS?
Because mimi sijui like naweza sema sasa nitasemaje, I like CS juu CS unadungwa tu hivi alafu unapewa mtoi, like there is no that
Oh, Cuba.
Na hiyo nini na hiyo cut.
Oh my days.
kati naishanga like
Oh my days. We almost sniped.
Kai.
Thank you.
yeah, I have three of them.
Wewe anapenda shida hapo ukiongea na watu wako na 5K kila game.
Nyamaza we, kwani ati nini pesh?
I have three kids na CS. Lakini wa kwanza, acha nikwambie, wa kwanza nilikuwa nataka kuzaa normal, but walikuwa wananiambia kwani wewe hujui kupush?
Thank you.
Unajua wananiambia sijui nikae hivi, sijui nikae hivi. Saa mimi najaribu lakini iwezekani, unaona? Alafu mtoto alikuwa anarudi ndani, like nitaka kupush anatoka lakini anarudi ndani, unaona?
Celebrities. Stop being a nurse.
So the first
Oh, anatoka alafu anajirudisha mwenyewe.
we so wananiambia wanaona nywele zile, alafu kidogo mtoto anarudi ndani, so the heartbeat ilikuwa very fast. Wakaniambia it was emergency CS the first one.
Cuba, thank you. Mwah.
Alafu the second one, watoto wangu wameachana na 1.5.
Thank you.
If the kids hawana gap kubwa, wanakwambianga uzae na CS, unaona?
Thank you so much. Thank you. Guys, follow my MVP.
Watoto wako umewachanisha na how many years?
Follow my MVP.
Wa kwanza na wa pili wako na 1.5.
Aki nachukia kukaa bila gloss.
So the difference is 1.5.
Yeah, lakini watatu ningemzaa normal, but nilichoose to CS.
Teni nitafute lip gloss. I love glossing my lips.
Like nikasema I want CS. Mtoto watatu.
So you have three kids.
We.
Yes, I have a girl, she's 11 years, and then I have a boy, he is 10 years, and then I have a girl, she is almost 3 years in December.
Ah, huyo wa 10, 11 na 10 nayo ungezaa normal.
We. Ni game ama ni maternity?
Yes.
Ni maternity.
Guys, let's go, let's go.
Tokeni hapa.
Poleni guys, let's go. Too many, too many guys.
Mtu anaenda kutuma gift hapa anakumbuka alipata mtoto na CS.
Eh, Sasha, thank you.
Anakosa kuitana. Wewe usitetee vitu za CS hapa.
So it's like haukuwahi fanyiwa induction.
But thank you guys. We need four roses.
Mm-mm. Mm-mm.
Anapenda utafocus wewe. Mpenzi.
Well, four roses. Simple please.
Si wache niongee na Apesh.
Anapenda utafocus.
CS ni poa, anabenta. CS unadungwa hii inaitwa epidural, mnaitanga hiyo.
Hi, hi, hi.
Like hii sindano hapa kwa spinal cord. Ni kasindano tu kadogo. Unafaa tu kukaa hivi straight, ufai ku move. Unawekwa tu hivi inaisha, alafu dawa inateremka, alafu unakatwa, unapewa mtoto wako very fast. In 5 minutes ushamaliza. Unaona? And
Thank you.
Na
then you
Two more.
mgongo haikukuuma.
hakuna mgongo inaumanga.
Guys, two more. Oh, thank you. One more.
We, karibu hebu ni gani roses bana?
One more rose. Thank you.
Eh.
Guys, roses, roses guys, roses.
One more. Guys, mbona
Ati siwezi. But huwezi zaa more than, huwezi deliver more than three kids.
thank you.
Wanasemanga 4 ni maximum, lakini huyo daktari aliniambia kuna mtu amezalisha 6 CS, but it's risk but you can.
Sijafungua. Sijui mbona.
Unajua kama umebeba mimba
Thank you.
kuna mtu anaweza na 6 years, wanakuambia it's risk but unajua mimba ikikuja you can't do nothing.
Oh.
Like wanakuacha uzae.
Yeah.
Oh, thank you Mama Sita. Guys, times 2.
Ona Gaina ako na 3K na yeye mjamzito ako na 1 day.
Wow.
Anapenda sema
Guys, come on, guys, tap tap. Ati Gaina.
shame on you. Gaina ako na 5K, wewe uko na 92 hapo. Una shida hapo uki. Kwenda huko. Let's go team. Guys, kila mtu atafiki.
Thank you Mama Sita, thank you so much. Nani ako na glove? Ya mwisho mtumie glove.
Ai, wewe unajua mambo ya club wewe na ulikuwa 2 years.
Yes, M Palmer.
Nomo is the best.
Yes.
I know. I'll try.
But watu sema normal is good.
Alafu wanasemanga ukifika 40, mtoto anafikanga 42 weeks ama 43.
2 years kucheza game. Mbona unaitisha club? Amejuaje kuna club?
Ati ukipitisha 42 weeks haije unapewa EPD, iliitwa nini?
Firstborn wangu alipitisha, nikaenda kupewa hata si upewi anything, unapewa kitu kama kapombe, anabeka. Ukunywa vodka mtoto wako yeye anaanza unamwaga maji.
Eh, understand.
Kuna kitu nilipewa hata si ni
Eh, eh, eh,
ni kapombe hivi.
eh.
Jane snipe. Ati ukipitisha Jane snipe. Ukipitisha unawekwa induction.
Yes, hata si mimi nilipewa kitu kaliquid kadogo.
Amesema 2 years.
Ati kapombe tena.
Anaitisha club at 30.
Nilipewa kaliquid kadogo, haifai.
Haije. But wanasema induction is very painful.
What do you You post.
Zingine ni funny. Itisha glove at 30 ina maana wewe ni
Nitaenda kuangalia what you post.
Mi sina shida guys. Me I can go even 42 weeks.
I like
Si mwisho ni 42.
Ami nilichoka kungojea. Wangu pia alipitisha nikasema hapana.
Wanasema induction is painful but fast. Usijaribu induction.
Don't
What if mtoto afike 42 weeks kama hakuna labor? Oh, ni 40 mwisho.
wengine wanapitanga
Guys, what if apitishe induction utaitana?
ndo normal.
Ah, Je, thank you. Nilijua tu utasnipiwa. Je, nichukue number 1.
you sorry.
Guys, wa mwisho.
Na float.
Usijaribu induction Hana.
wewe karibu 2 hours.
Kwa nini? Ikifika 42 weeks nitafanya?
Ona mwingine.
Hey, hawa nao.
Oh my days.
Umeona Je amenitumia jet. Ah!
Oh my Cuba, thank you guys.
Je papa.
Follow my MVP.
We, mfocus na game tafadhali Hana.
Hello.
Cuba, Baba
Wewe ndio
Mlikuwa mnatry kusnipe, si ndio?
Witfan.
wewe ndio uko na 140, wewe ndio focus.
Na si ndio?
Thank you so much.
Watu wa focus, si ndio wewe Tess, tunataka watu wa focus.
Frankie is not even
Ya mwisho guys.
Ati hii ni ya mwisho?
trying. Frankie, you're not even trying.
Ya mwisho tunasema ya mwisho.
Guy, haka kamekuja sasa kanaanza kuni address. Guy ye. Inakaka.
My dear guy, Jay ni game ya mwisho. Jay, please, Jay.
Guys,
Inakaka.
But honestly, Frankie, you're not even trying.
Mama Kita usiende, hii ni game ya mwisho. Mchezee ya mwisho.
Jay, please, this is the final game.
Kai oneni haka kana nini?
Jay, nishindishie ya mwisho, hatuchezi tena.
Sasa tunakaa random time.
It was just 3 games. Jay, please.
We.
Please.
Hebu mchela hivi.
Haki mcheze guys, hii ya mwisho.
Watu wa focus.
Msiachie mtu mmoja.
Guy, karibu nijiibishe.
Focus. Wait, triple, triple.
Kumbe mtu hawezi, nilikuwa amesema 42 weeks.
Guys, if you can see me, triple, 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 triple. Use the triple.
People, guys.
Kama unaniona, use the triple, use the triple.
Thank you, Jay. Nitauliza comment section. Mtu anaweza fika 42 weeks.
Kweli Frankie Dea oge. Yaani unaandika hivyo kwangu wewe.
5,
Kweli
Yeah, I think
8,
Frankie Dea, unadhani ni unaandika
yes.
8,
ukiwa kwao. Unajua unaandika ukiwa hapa kwangu wewe.
8.
Ah, wamesema hapana.
Takajika na wewe. Wacha niwachane na wewe.
Guy, wamesnipe.
Oh my days.
Huyu naye mwenye ako kwa Tessa na ana simp.
Kwani haka ni nani?
Hannah, Atikusim.
Oh, guys.
Surely, mbona mnatrandi mna simp?
Guys, mimi ndio nimeleta na 177.
Wow, thank you.
Game tumecheza tuko na 1.2.
Cuba. Guys, follow my MVP.
Tuko na 1200 mshaanza kutuma kitten.
We, kwa nini uko na that Jehova? Guy. Nani anapenda kwenda hizi mambo za hospitali hapa?
Guys, follow Cuba. Follow Cuba, guys.
Mimi nilijua tu.
Follow my MVP.
Nilijua tu.
42 weeks ndio mwisho. Oh, sawa.
Ndio nimesema 42
Cuba unasikia?
Guys, tushindeni game, tushindeni game ya mwisho.
weeks. Hao wanakuambia hakuna 42 weeks iko.
Ati Penny Frankie wa there
Ndio mwisho 42.
Tuone.
guys.
Mimi nilifika 42 for real. Guys, 4 roses.
Ah, why? Roses, roses, drop roses.
Hebu nione gallery yangu.
Together.
Najua iko almost kuja guys, nimebakisha
Again roses bana.
Guys, process kila
Thank you roses.
Choose normal.
mtu.
what guy.
Normal hufai kuchoose. Unaenda tu labor.
Frankie nijazie
Four roses.
I thought normal you're not supposed to choose.
hiyo gallery.
Thank you Mzee.
You just go to the labor.
Moni asante.
Naambia
Cuba.
Guys, one
Moni
Cuba.
more rose.
lakini hata tukwenda na mapinda.
one rose guys, one rose, one rose guys.
Ni nini hawa? What the hell?
Speed.
Hakuna, nitaku mute and I'll block you.
Thank you Shije.
I'll block.
Guys, times 2 game ya mwisho.
One more guys.
Guys, tukifanya times 2 muangushe kabisa tumalize hii.
Usikuja hapa ukifikiria utatag Kibuki mwambie ufala na ni kwa chini.
Guys, musnipe huko kwa mwisho.
Guys, rose moja. Nice one.
Before times 2 ishe please mnisaidie.
Thank you.
Ati msaibu huko kwa mwisho. Huko kwa mwisho ni wapi?
Wasnipe dakika za mwisho.
Okay.
This is the last game guys.
Ndio tutakuwa last.
Mbona
Mary
Na hata sio.
anacheza?
Judge, Mary M.
Guys, times 2.
Hey!
Times 2.
Wait.
Hiyo ni glove ama?
Oh, nimedhani.
Guys, nani ako na glove? Kare, hata nani, je umepewa glove?
Oh, I love Swan. Thank you.
Je umepewa glove?
Tap it guys. Hiyo ndio times 5 mama.
Oh, congrats. Go. Yeah, I know.
Guys, everybody touch the
Tena guys,
But I knew if I wish
boost and select a gift.
hapa ndio times 2 guys.
ningekuwa A.
Chezeni please guys, chezeni, siachie mtu mmoja.
I wish ningekuwa A. I really wish ningekuwa A.
Guys, everybody touch the boost and select a gift.
Right.
Guys, tusikuwa wa mwisho.
Touch guys, kila mtu
Mami.
Guys, everybody touch the boost and select a gift.
Cuba.
Nani mwingine amepewa glove?
Clock that. Clock that.
Nadi sipati hata kitu inaweza fanya nitukane hawa watu.
Wow.
Eh?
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 We? Eh, au wanakuja aje? Oi. Kwani wamehide points? Oh.
No wonder alikuwa na
Yeah.
I know, right?
kasirika ati
Guys, hii mbona tukiezana?
Sawa Gertrude.
Mama Sita, thank you so much.
Anapenda.
Thank you, Mama Sita. Oh my goodness.
Guys, tuko na glove.
Anapenda analeta topic.
Usizwa Tanzania.
Je, umepewa glove? Je, ako hapa na
Thank you, Mama Sita.
Sasa focus.
amepewa gloves mbili?
Sasa ninakwenda focus nigete
Your skirt recap.
Wow.
I know, right?
Je, uko na glove mbili tunaweza jaribu?
You saw it?
Wow.
Nina focus nifanye nini?
Clock that.
Nisha focus tayari.
Okay, six. Oh yeah.
Nimeona saa hii nimeona saa hii.
Flag na 73 alafu asnaipiwe. Guys, hii ni game ya mwisho. Sijui kaa Je ako hapa.
Guys, tucheze hii ni game ya mwisho guys.
Always
Je ako na gloves mbili.
Let's play.
Lakini huyu Tessa
Let's play guys.
Kama ashaenda.
atamsnipe.
Unasema?
Wewe tunajua utasnipe tu. Wewe enda tafuta budi wewe, please.
Gertrude, nimeona comment yako.
Kuna roho iko kebe.
Wapi glove? Uko nayo.
Sasa
Uko
Snipe guys.
nani anatufikia point?
nayo Je, drop glove. Kare weka glove.
Oh, miss snipe guys.
Kare weka glove. Je, ulipewa glove mbili?
To snipe.
Sasa mbona mnatufikia point?
Je, ulipewa glove mbili?
Stop hammering me.
Ulipewa glove mbili. Snipe hapo 5 seconds.
Thank you, Mama Sita.
Nani ananifanyia hivyo na mbona
Kare weka glove, weka glove.
Guys, somebody snipe.
ananifanyia hivyo?
Somebody snipe.
Je, ulipewa glove mbili? Je, ulitumeshindwa?
Aki wasi snipe. Aki wasi snipe.
God.
Ona show off.
What? Cuba. Oh my God.
Je, tungewezana hata?
Oh, you want me to cry now?
Je, ulipewa glove mbili? Hebu angalia.
Nimekujaje namba 2?
Oh.
Huyu amesnipiwa.
Okay, Cuba, thank you.
Wewe hii ita 5 yangu ni ita 5000 ama ni ita 5 what hii?
Je, ulipewa glove mbili?
Thank you. Okay, Cuba.
Unajua pahali ziko?
Kwa nini haina K?
Wow. Thank you.
Hii ita 5 yangu hawajaniwekea K. I think kuna network ni mbaya. Inafaa kuwa ita 5.
Je, ama hujui glove zako ziko wapi?
Mbona mna tag Cuba? Mumfollow tu. Ati, acha nitap Unasema?
Wait, Je, do you know where the gloves are? Ama nikuoneshe?
Nakuja Cuba, Cuba, Cuba.
Nikuoneshe penye gloves ziko?
Haya, ni cha hivyo.
Volume imepungua, imepungua. Sema sema tena.
Sasa unajua mimi niko kwangu. Hata Karina amezaliwa akajipata hapa. Like
Karina mwenyewe tunamzaa kwenye loud. Karina Susan huyu tumemzalisha pesha akiwa kwa kelele huyu. Yaani anatoka kwa live, anazaa na anaingia kwa live dakika moja baada ya kuzaa.
Imagine.
Wewe unacheza na mtoto wa mtandaoni wewe. Lazima pia turoroe.
Huyu ni TikTok baby bwana.
Imagine ametoka kwa tumbo hata kumaliza 1 hour
Hajamaliza hata 3 minutes nakwambia, yuko kwa kamera.
ashaingia, ako kwa live, ako kwa kamera.
Ako na kimbelembele.
Alafu tuambie ati Karina hata turoroa. Karina lazima aturoroe.
Imagine ataturoroa, huyu ni mdaku kama sisi. Ala,
Usikie.
Karina?
ni kamdako ketu.
Ametunyamazisha hapa mpaka tukashika Susan ameshindwa kusema ati aki Karina. Susan
Unajua nini tena? Unajua siana,
juu Susan anajua nasikia kila. Nikabaki ai, kwani Susan amesikia vile nimesikia?
unajua siana, siana, hapana, sikuwa nataka kusema, sikuwa nataka kusema, lakini vile umesema ndio nikarudia.
Ikabidi niongee. Hata
Unajua mnanishangaza jote Karina hata hajaiongea.
mi nimesema wacha nichukulie hii niseme kwa ajili kuna watu wataenda kujifanya ati hatu kusikia na wanajifanyia kusikia. Ndio tumesikia Karina amesema that is so loud, that is unfair, na lazima tukue fair kwa Karina, na ndio ni ukweli tuko loud na
Actually, I'm so proud.
Yes, we are allowed.
Karina ameturoroa ndio,
I'm so proud of her. I'm so at least anajua unajua anajua kujiongelelea.
Ameturoroa, by the way.
na we are proud of Karina, we are proud of Karina, anajua
I'm so proud of her.
Exactly.
Anajua kujiongelelea.
kuji-express.
Unajua pia mimi pia niko na mdomo mrefu, jua naongea na sauti kubwa.
Exactly.
So I love it kama amesema hivyo. I am so proud of her at least. Unajua kuna watu hawawezi wakajiongelelea mtu kama ako loud ama they cannot speak, unaona?
By the way, kamesema, yeah.
So at least she has that confidence.
Yeah, amesema this is so loud.
I love it.
Mama, this is so loud.
Alafu Susan akajifanya jasikia na pia mimi. Alafu Susan akasema haki Karina.
It's, it's so unfair.
Karina, so loud.
It's so unfair.
Okay, choose me alive. Sorry, okay, my love. Fa so loud. Mama va so loud, no? Sorry, yeah?
Nimefurahi. Aki tumecheka at least. Mi napenda TikTok. Aki, I swear I love TikTok.
I'm so proud of you, my beautiful, yeah? So beautiful. You are so beautiful. I love you.
Unajua nini, Mama Zita, mi nimefurahia amesema
Eh? Mimi mali nimecheka ni wewe, mali ulikuwa unasubiri ati mimi niseme kitu tu.
Kwani mama Sasa Wewe.
Yaani unanitegea, unahisi kuongea ati aki Karina.
Unajua Mjerumani hata kuliko watu wanaishi huku. But so loud.
Mikeji kenye amenifurahisha ni kusema es ist
Like, guys,
That is unfair.
unfair. Es ist unfair.
that is so cute, lakini. It's so beautiful. I find it so beautiful, by the way. I find it so beautiful.
No, it's beautiful and funny. That's why we are laughing.
Yeah.
Wacha tucheke kwa ajili kuna watu hapa kama tunge notice hiyo, watu wangeenda kuturoroa na hiyo kitu.
By the way, yes.
But unajua Mama Sita, Karina hajakuwa very clear kuongea.
Wala hiyo ndio kitu imenifurahisha.
That's why even for me to understand her sometimes it's very hard for me.
Sasa sisi ndo tunajua miongeo ya watoto, maanake unajua wengine wetu bado twachunga chunga watoto wa watu, tuna babysit huku, so we know how the kids
It's very true.
Karina
talks.
Yeah, it's very true.
Unaona?
amenichekesha walai, ati anasema ati es ist
Lakini Karina ni kajanja mpaka amejua kusema unfair.
It's unfair. I am so loud.
unfair.
It's unfair.
Ati that is so loud. That is unfair.
Das ist so loud. Das ist so unfair.
I'm so proud of you. But so loud, yeah? Mama was so loud, Karina. Tut me like so loud. Yeah. Ukienda nakwambia
Rada ni ya pastor favored. Rada ni ya pastor. Favored, rada ni ya pastor.
imagine Karina hajafikisha 3 years. Mama Sita, Karina hajafikisha 3 years achana na
Akajafikisha 3 years of course, akajafikisha. Nika 2022 December.
lakini December anafika 3 years.
Ni 2022 December.
Hapana. No, not 22. 21.
Ni 2022 December.
21.
Mimi najua alizaliwa lini Karina.
Yeah,
Ni wa December 2022.
tarehe ni 21.
Haiwezi kakuwa 21.
2020.
Ah, so 21 the
2022 December tarehe 21.
21. Yeah.
Mhm.
Yeah. Ilikuwa 3 days to Christmas.
Very true.
Karina, mbona si tumemzalisha Peshu, tumeenda hospitali pamoja.
Walikataa ni za hiyo Christmas, waliniambia unless is emergency. Nilikuwa nimechoose hiyo 24 25.
18 12 2022. Ni 18 ama ni 21?
21st.
Ni 21 favored 21.
21. 21. 21, yeah.
Ni
Hajafikisha 3 years na najua anaweza fikiria.
Karina ametupatia commercial break, guys. Karina ndio ametupatia commercial break.
Turudi huko, turudi huko.
Unarudi. Ah! Favored wako ni 20, wanashare birthday na Karina. Kama mtoto wako ni 21st, wanashare birthday na Karina.
Oh, wanashare birthday.
Karina was born 21.
21 12. Allah.
But sometimes mi usahau birthday ya Karina because nilikuwa nimechoose like unaambiwa choose 19,
Ilikuwa 3 days Pesh, nakwambia ulikuwa umetuambia utazaa Christmas ukazaa mapema.
Ah, siku za mapema walikataa, walisema unajua ilikuwa ni choose, nilikuwa nizae 19, ninge choose any date 19, 20, 21, 22, 23, but wakakataa 24, 25, unaona? CCS una choose. Si lazima ungoje umwe na nini, unaenda tu kukatwa unazalishwa, like you just choose the date as long as hapo ndio due date, the one week you have to choose the date yenye uko comfortable, yenye unataka, unaona? But anyway, that was commercial break na I love it. That was so cute, beautiful. So turudi kwa huyu mwizi ndio tumalize.
Twende kwa mwizi, twende kwa mwizi Pesh wetu.
Ndio nikaoge, nitaingia live tena baadaye.
Pesh wetu. Leo kesho naenda job, naenda job.
Ai, kwani na wewe umecall siku ya one day? Ukichukua sick, chukua sick kama sick.
Kesho.
Me I am
We, Mama Sita, mi kesho niko off. Nimeambia Pesh niko off kesho. So mi niko na Pesh leo usiku by the way.
You cannot take
Sasa si Pesh, umesahau leo ilikuwa ni Monday, kwa
Bamba kwa bamba.
Yeah.
hivyo nilianza kuwa mgonjwa kuanzia Saturday, Sunday, Monday bado nilikuwa sijapona, ndio nikapona.
Then Monday.
Na, manake Pesh, unajua kazi ita pile up hapo kwa kupile up sasa. Inaningojeaga mimi.
Lakini sick ni raha, alafu unakaa home sick, kumbe kuchukua sick ni raha hivyo.
By the way, wacheni waulize Pesh na Mama Sita.
Kuna kautamu kake guys.
Wacheni niwaambie Pesh leo nimemwambia nimecall in peace. Sick. Alafu Pesh, unajua umenishangaza. Pesh amenipigia kuniuliza ni kwa nini umecall in sick. Ai.
Nimemuuliza. Because you have, actually you have to be really sick. Mi ni unajua pia mi
Pesh amenisomea ni kama ananis, kwa nini umecall in sick?
are you sick?
Kwa nini nikabaki ni Ameshangaa. Basi hizo ndio stori zetu.
Mama Sita. Mama Sita.
Na nikamrekodia video, nikampelekea video fulani manake, lakini nimesema ukweli, mi nimecall in sick juu ya nini? Kuna siku juzi nilikesha, unaona, Monday. Haya, Tuesday.
Guys, mnaona madhara ya TikTok tukikesha
Jana
For real?
sick. So ndio maana mimi ndio hata mimi nikikesha nitaanza ku call sick na
For real? Ukesha. For real, Mama Sita?
Juzi nilikesha Susan, jana usiku nikakesha mpaka nikarekod ka video kingine nikatumania Pesh, na leo pia nitaenda sijui leo pia nitakuwa huko niko rada pia niangalie kama atazungumza juu kuna mahali leo kitu.
Useme majina.
Aya, sawa, kuna mahali leo FFFFFZ.
Yeah.
Unaona eh? Kwa hivyo pia leo inakaa sitalala, lakini at least nimelala mchana, nimeamka kuchelewa chelewa hivi, lakini kesho sita call sick. Kesho nitaenda kazini.
I mean nilikuwa na call hizo 6 za one day, nimewapiga one week.
The job.
Maanake mi nikikosa kwenda zina pile zinaningojea mimi, hakuna mtu zigusa.
Hebu niulize, hebu Mama Sita na Pesh, hebu niwaulize wale watu waendangi job wanafanyanga nini kwa nyumba the whole day? Wanafanyanga nini by the way?
Wananyamba na kukunya.
Kinda boring, but ukiwa mgonjwa it's okay, but kama uko mgonjwa it's kinda boring. Mi pia uzunguka kwa nyumba na naosha mpaka naanza kuosha ukuta.
Mimi leo nimeregret kwanza vile Pesha ameniuliza, nimeregret kiplani, nimeregret nikasema ai, si afadhali tu ningejikaza.
Gosh.
Nimesikia haya haya ndogo ndogo, lakini nikajikaza hivyo hivyo, unaona, nikamjibujibu kiukweli ukweli kuwa ni nilikesha.
Hebu niwaambie, mpaka hii TikTok AI imeniambia Karina's loud baby talk, comment on her cute voice.
Umeona? Umeona?
Karina's loud baby talk.
Umeona?
Ngai.
Ehe.
Kumbe we are really calling sick G-night. Hakuna kitu kina raha. Kumbe nimechukua one week nakwambia ni mpaka Friday. Nakwambia ina raha.
Usiku usiku ndo unaingia na kamera juu kikosa kuingia na kamera watakuona, wanakuonaga huko kwa FYP. Ukiingia na kamera.
Wana hata jana ndio hata naogopa ogopa. Lakini
Ukiingia na kamera unaonekana huko kwa FYP na wale wajala, lakini usiku ukiingia si wamelala. Hawa wa Europe wanapenda kulala.
wasudo walalangi unajua pia unajua huwezi jua maybe hata wanakufuata huko na masudo, wanasikia umeperusha mdomo wanasema huyu ndio mgonjwa kweli amepiga mdomo huku, na huyu mwenye amewekwa kwa screen ni nani?
Tuendelee ku spread awareness, spread awareness.
Means
Sauti ipande sauti.
So guys,
wacha niwaambie kitu moja, mimi kitu moja, mimi sitawahi kukesha kwa TikTok by the way, because kama niko na morning shift by the way, huwa hata siingii TikTok na naingia TikTok nisikize Boscan alafu nilale.
Unanifanya ni feel guilty Susan, utanifanya nitoke TikTok tena.
No.
Kia Mungu tena.
ukiwa morning shift, afadhali ulale 9. Ukilala late it is your own problem because unachoka, unaamka macho iko mwili umechoka.
Yes, ukilala, yes, exactly. Exactly. Kama jana nimetoka 9 alafu nilikuwa naingia morning shift. Unajua kuna mtu amekuja akaniambia, "Hey, Susan, you look so tired." Nikamwambia nimekuwa na short nini. Nimetoka 9 alafu kitambo ulale, imagine ni saa 4, saa 5. Imagine mi nafika nini kwa nyumba nikitoka saa 3 usiku nafika kwa nyumba saa 3:30, alafu kitambo uoge ulale utafuta usingizi. So nikaeka Boscan, nilijikuta asubuhi niko kwa
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.